Na mtazamaji, ukosefu wa mtandao katika maeneo mbalimbali ya Ziwa Victoria umeathiri pakubwa mpango wa serikali wa kuendeleza elimu ya kidijitali wakati ambapo shule zimefungwa. Watoto wengi katika fuo hizo wamegeukia uvuvi kama njia moja ya kujikimu kimaisha. James Latano na taarifa ifuatayo.
Katika kivukio ya Mbita katika mji wa Mbita, kaunti ya Homa Bay, ambapo kwa sasa walimu, washikadau na viongozi mbalimbali kutoka eneo hili wanahimiza serikali kuimarisha elimu ya kidijitali ambayo kwa sasa watoto ambayo wanasalia nyumbani kufuatia kuongezeka kwa virusi vya COVID-19 hawawezi wakaendeleza masomo yao. Takriban 10% ya watoto ambayo wako chini ya miaka 15 wamegeukia uvuvi katika mialo mbalimbali viungani mwa ziwa Victoria.
Parents are not able. Some of the parents don't even have a phone, leave alone the phone that they can use to go digital, leave alone a television. They don't have. These are the realities of rural life. So I would want to encourage the Minister for Education to think of innovative ways that are community-based, and a community-based innovative way would be one, of course, through radio. Some parents have, some don't have.
Ikiwa ni msimu ambayo wavuvi wanasema ziwa Victoria ina mawimbi makali ambayo inaweza kuhatarisha maisha ya watoto hao ambayo bado kwa sasa hawana maarifa kikamilifu ya kudhibiti mwendo kwenye mashua.
We are having an alarming case of children who have gone to assist their parents in doing their daily chores. Some have gone for fishing, some in their family small businesses because they can't access education. And I think that we think this is making them very vulnerable.
Education for girl child. I think I would, as a mother, I would say that education on girl child and prevention of abuse and all that we are talking about, it starts from the house. From the family level, then it escalates to the community.
Ni mkondo wa safari ambayo washikadau na viongozi wa elimu katika eneo hili la Mbita wanaamini kwamba watalitilia manane ili watoto katika eneo hili pia wapate elimu sawa wakati huu wa COVID-19. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Mbita, kaunti ya Homa Bay, Latano James ndo langu jina.